Kutendewa haki kwenye kata yetu ya Mwenge Mtapika, ikiwemo kile kituo cha afya Mbonde ambacho kimezinduliwa na Mheshimiwa Rais kwa niaba ya vituo vyote nchini, kituo ambacho siku moja nilizungumza hapa kwamba kituo kile halmashauri imekitelekeza, lakini mkurugenzi alikana. Ila cha kusikitisha zaidi, pesa zinaendelea kupelekwa kwenye miradi ambayo miradi ile pesa zinaibiwa, vifaa vinaibiwa, lakini wanapeleka kule pesa. Wakati huo tokea 2019 mwezi wa 4 tarehe 4 kile kituo kimezinduliwa, kuna vitu ambavyo vimekuwa na changamoto sana. Mradi ule ulikuwa haujakamilika katika maeneo tofauti tofauti, lakini mpaka leo hii kile kituo kimebaki kuwa vile vile, huduma hafifu, vifaa tiba hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana halmashauri yako hii au watendaji wako waangalie kwa umakini sana. Kile kituo ni silaha ya Masasi, ni silaha ya Masasi kwa sababu ile ndio sehemu ambayo sisi tunaweza kumkumbuka Mheshimiwa Rais ambaye ametuacha, alizindua kwa niaba ya vituo vyote nchini. Naomba sana waangalie kwa mapana sana ile eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo kuna shule ya msingi na Mkungu. Hali ni mbaya sana mheshimiwa. Hali ni mbaya, kuna uchakavu wa hali ya juu, vumbi, hakuna madawati. Hii hali sio rafiki. Pia ukienda kwenye shule ya msingi Mwenge, vyoo hali ni mbaya mheshimiwa. Hivi ni kwa sababu sisi tunazungumza zungumza sana au kwa nini? Siku moja itafika, niwaambie mimi ni diwani kijana, tutaanza kupiga makofi ili tupelekee miradi nyumbani kwetu. Naomba nieleweke kwa usawa.
Nifute kauli hiyo uliyosema, lakini la pili nilisahihishe mimi ambalo umesema ni la ukweli kwamba baadhi ya maeneo vifaa vinaibiwa, lakini sasa tafsiri iende sawa sawa. Kuna maeneo ambayo wananchi ukiwapelekea miradi wenyewe wanaihujumu kwa kuiba vifaa vilivyoko kwenye miradi. Kwa hiyo ndio kuibiwa kwake. Ikibaki tu kuibiwa inaweza kuleta tafsiri ya tofauti sana. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe na baraza kwa ujumla litambue alichomaanisha Mheshimiwa Mussa Milanzi. Kuna maeneo ambako vifaa vinapelekwa, wananchi wanahujumu miradi yao wenyewe, na hii ni iko wazi sana, na kituo cha afya cha Mtandi kikiwa kinaongoza. Mtendaji wa kata ya Mtandi, tunaomba utusaidie sana katika kuhakikisha, kwa sababu naamini wewe ni serikali kwa eneo lako na mamlaka kamili. Shirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha wezi wale wanabainika, wanakamatwa na kuchukuliwa hatua. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo naomba ufute ile kauli kwanza hiyo ya mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli inaumiza sana, ila napaswa nifute hii kauli ya kupigana makofi, lakini nieleze tu kwamba watendaji wanatakiwa wajue kwamba sisi wote tuna haki ya kupata huduma za kijamii kwa sababu wananchi wanatutuma sisi kuwawakilisha. Asante.
Asante sana, mimi binafsi nimekuelewa.